Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la usajili, ambapo usajili huu ni kuhusiana na wachezaji wapya ambao wataingizwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu ujao. Ifahamike katika ligi mbalimbali barani hapa Afrika na ulimwenguni tunaona zimeshamalizika na kuna baadhi ya timu ambazo kwa sasa wachezaji wao wako huru. Kwa hiyo usajili unaanza kufanyika mapema tu, cha msingi tu ni makubaliano kufanyika, kisha dirisha likifunguliwa basi wachezaji wanaanza kutangazwa. Kwa upande wa Simba na wao tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, yani wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa tayari ameshatoa pendekezo la wachezaji ambao anawataka ndani ya kikosi chake, kwa sababu ukiangalia kikosi chake ni miongoni mwa kikosi bora kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo atahitaji kufanya maboresho kidogo ndani ya kikosi chake, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao anahitaji ni wachezaji watano, kwa namna kwamba anahitaji wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, ni wachezaji watano katika maeneo tofauti tofauti. Anahitaji wachezaji wawili wa kimataifa na wachezaji watatu wa ndani, yani wa Tanzania. Pia ripoti inaonyesha kuwa anahitaji mabeki wawili, yani wa kushoto mmoja, beki wa kushoto atakayesaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala na beki wa katikati mmoja. Anahitaji viungo wawili, hapa tukimaanisha kwamba kiungo mkabaji mmoja na kiungo mshambuliaji mmoja. Na kocha Didier Gomes Da Rosa anahitaji striker mmoja tu ambaye ataenda kuongeza nguvu katika mastrika wake ambao kwa sasa ni Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Mugalu. Kwa hiyo anahitaji kuongeza striker wanne. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuviongea katika siku za karibuni kuhusiana na Simba kufanya usajili. Lakini turudi kwa orodha kwanza ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kisha tutakuja kukutajia listi ya wachezaji ambao watasajiliwa kuweza kupisha wachezaji wengine ambao wameweza kuondoka. Kabla hujaendelea mbali, kama unaikubali timu ya soka ya Simba, hebu goga like hapo chini kisha tuende sawa. Fahamu hii ndiyo listi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Wataondoka kwa sababu ya kukosa mkataba, wengine kumaliza mikataba, wengine wataondoka kutokana na ishu kwamba wamepata timu wanahitaji kucheza muda mwingi zaidi, kwa sababu ukiangalia changamoto ya namba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kubwa sana. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Francis Kachikata. Huyu ni Mkenya ambaye alijiunga na Simba akitokea Gor Mahia mwaka 2019. Kwa sasa tayari ameshamaliza mkataba na Simba na tayari yuko nchini kwao Kenya. Mchezaji wa pili ambaye anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huyu ni mchezaji wa kigeni anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende. Na Perfect Chikwende huyu ni Mzimbabwe ambaye kwa upande mwingine hajapata muda wa kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na anahusishwa kutolewa kwa mkopo kupelekwa katika vilabu vingine hapa barani Afrika. Huyo ni Perfect Chikwende. Ukiachana na Perfect Chikwende, mchezaji mwingine ni Ibrahim Ajibu Migombe. Ibrahim Ajibu Migombe huyu mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba wamegoma kumpa mkataba na anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Mchezaji mwingine ni Gadiel Michael Mbaga. Huyu ni Mtanzania anayecheza fullback ya kushoto na tayari kocha ameshatoa mapendekezo ya kuongezewa fullback mmoja atakuja kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo Gadiel Michael ataondoka. Mchezaji mwingine ni Jonas Mkude. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye kwa upande mwingine Simba wamechoshwa na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Jonas Mkude ni miongoni mwa mchezaji wa tano ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu. Ukiachana hiyo basi, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi huyu ni Miraji Athumani Sheva Madenge. Kutokana na changamoto ya kukosa namba, basi Simba huenda wakamtoa kwa mkopo kumpeleka katika timu nyingine. Mchezaji mwingine ni Saidi Hamisi Ndemla. Huyu ni mchezaji wa saba ambaye Simba watamtoa kwa mkopo kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji hao saba, kuna wazawa na wachezaji wa kigeni. Sasa hii ndiyo listi ya wachezaji ambao kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuipendekeza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na mchezaji huyo, basi mchezaji mwingine ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huu ni golikipa kutokea Tanzania Prisons, ambapo golikipa huyu atakwenda kuchukua nafasi ya golikipa anayefahamika kwa jina la Ali Salim. Ifahamike golikipa usi mwingine ni Jeremia Kisubi. Jeremia Kisubi kutokea Tanzania Prisons, basi ifahamike ameweza kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club na ataenda kutoa upinzani kwa golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande mwingine, ukiachana na taarifa za Jeremia Kisubi kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ifahamike fullback kutokea KMC Israeli Mwenda naye tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa sasa upande wa kulia wa Simba Sports Club utakuwa na mafullback mawili. Tukiongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe na mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu. Kwa hiyo kwa sasa kutakuwa na mafullback watatu na Israeli Mwenda naye tayari ameweza kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa wachezaji wa kigeni ambao kocha tayari kuna baadhi yao ameshaanza kufanya nao mazungumzo kwa kuwapigia simu, ameweza kuvutiwa na uwezo wao ndani ya nje ya Tanzania. Hapa tukienda kuanzia na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bota Bwalya. Bota Bwalya huyu anacheza katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, na Al Ahly wana mpango wa kumwongezea mkataba. Kwa hiyo ifahamike striker huyu mwenye umri wa miaka 26 kutoka katika klabu ya soka ya Al Ahly na akiwa ni mtu wa Kongo, basi ifahamike anahusishwa kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni moja ya mastriker ambao wanafunga, watakufunga kwa kichwa ama anaweza kufunga kwa mguu wa kushoto wa kulia, lakini anasifika sana kwa kuscore kwa vichwa. Huyo ni Walter Bwalya. Lakini ukiachana na Walter Bwalya, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuingia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Huyu ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo, na tayari siku ya jana kulikuwa na taarifa zikisema kwamba kocha wa Simba amempigia simu striker huyo na kumuomba huduma yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Na kwa upande wake Kadima Kabangu akiwa ana umri wa miaka 27, basi ameweza kukubali kujiunga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizo tumeweza kuzipata. Huyo ni Kadima Kabangu, striker mshambuliaji kutoka ndani ya kikosi cha DC Motema Pembe, anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiachana na Kadima Kabangu, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Makusu Mundele. Huyu ni mshambuliaji na anacheza klabu ya soka ya Orlando Pirates ya South Africa, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu mkataba wake umeelekea ukingoni na klabu ya soka ya Orlando Pirates hawana mpango wa kumwongezea mkataba. Kwa hiyo Makusu Mundele anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia ni raia wa Kongo, na Kongo na Tanzania si mbali, na ukiangalia Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo Makusu Mundele naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mapendekezo ya kocha Didier Gomes da Rosa. Hiyo ni katika sehemu ya ushambuliaji, lakini tusimsahau Moses Phiri. Huyu ni mshambuliaji na timu ya taifa ya Zambia akiwa anachezea klabu ya Zanaco. Ni mshambuliaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango safi msimu huu na ana mabao 13, ndiye kinara katika wafungaji wa ligi kuu Zambia na anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ukimwangalia Moses Phiri tayari ameshapiga picha zikimuonyesha akiwa amevaa uzi wa Simba akiwa nchini kwao huko katika nchi ya Zambia, na anaifagilia sana timu ya soka ya Simba. Anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Huyu ni Moses Phiri. Lakini ukiachana na Moses Phiri, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika safu ya kiungo mkabaji, huyu ni Khalid Aucho. Huyu ni kiungo ambaye kwa upande mwingine watu wengi wanafikiria atakuja kuwa mrithi wa Jonas Mkude, ambapo ifahamike kwa sasa Khalid Aucho anacheza katika klabu ya El Makkasa ya nchini Misri akiwa ni Muuganda. Kiungo mkabaji huyu katika mwaka 2011 alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa ameweza kuonyesha kiwango safi na Simba Sports Club wanahusishwa kumsajili Khalid Aucho, moja ya viungo hatari sana ambao kwa sasa wanahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia CV zake basi ni mchezaji ambaye amecheza soka la kulipwa nje ya Tanzania na nje ya Afrika, kwa maana la bara la Ulaya tayari alishacheza ligi. Lakini ukiachana kiungo huyo, kiungo mwingine ambaye anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na Gerson Fraga Vieira. Huyo ni moja ya viungo machachari sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Simba ifahamike kwa sasa wanahusishwa kumsajili ama kumrudisha mchezaji huyu ambaye kwa kipindi anaondoka alipata majeraha katika Msimu huu, yani mwanzoni mwa msimu tu aliweza kupata majeraha katika majukumu ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na Simba wanahusishwa kumrudisha mkata umeme huyo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanatokea katika bara la Amerika Kusini, Gerson Fraga, lakini shughuli yake si masiara kabisa, watu wakaweza kumpachika jina la mkata umeme. Lakini ukiachana na mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Gerson Fraga, mchezaji wa mwisho ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Emmanuel Arnold Okwi, ambapo kuna taarifa zinasema kwamba team captain wa timu ya taifa ya Uganda ambaye kwa sasa anacheza klabu ya Itidadi ya nchini Misri, basi Emmanuel Arnold Okwi anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anafanya vizuri anapokuwa na Simba Sports Club, na kocha Didier Gomes da Rosa ametamani kuiona huduma ya mchezaji Emmanuel Arnold Okwi kwa ajili ya kuja kuziba pengo la mchezaji Perfect Chikwende ambaye Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vya hapa Afrika. Lakini kwa upande mwingine, hiyo ndio listi ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanahitaji huduma yao, tukianzia na mchezaji wa kwanza anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu, Walter Bwalya, Khalid Aucho, Makusu Mundele, Moses Phiri, mchezaji anayefahamika kwa jina la Gerson Fraga na Emmanuel Arnold Okwi. Lakini kwa upande kutokea Polisi Tanzania, mambo ni mengi, muda ni mchache. Simba wanataka kufanya usajili ambao utazikosha nyoyo za mashabiki na kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Ndio maana mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kutoa kiasi cha fedha, ambapo fedha hizo ameweza kuzitoa tu zisaidie mambo mengine ndani ya Simba. Alipanga kununua gari aina ya Rolls Royce pamoja na Ferrari, lakini fedha hizo ameweza kuzipeleka katika klabu ya soka Simba zikasaidia mambo mengine. Kwa hiyo lolote litatokea mwishoni mwa msimu. Dondosha maoni yako, listi ya wachezaji wanaoondoka na wachezaji wanaobakia, ni wapi wanaostahili kuondoka na ni wapi ambao wanastahili kubaki, na umemkubali mchezaji gani katika listi hiyo ya wachezaji wapya? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.